Wanangu, naona hapa nyumbani kwangu hapa ni huzuni, majonzi, mnafikiria sana. Ina maana hapa kuna tatizo gani? Hebu niambieni wanangu, tatizo ni nini?
Baba, mpaka sasa hivi sielewi kipi kilichomuua mama. Na pia tangu afe mama, mdogo wangu Kidada amekuwa mtu wa majonzi. Okay. Ali hafanyi kitu chochote, analia tu. Kidada. Kidada.
Damina, mimi naomba usilie. Ukilia utatuliza wote hapa. Subiri kaka Deo aje, tujue kuna tatizo gani. Sawa? Mimi naomba usilie.
Mimi niwaombeeni kitu kimoja wanangu. Mimi mwenyewe sielewi mama yenu amekufa na matatizo gani. Kwa hiyo mimi nimewaombeni tufanye uchunguzi kwa pamoja, tujue kitu gani kilichomuua mama yenu.
Hebu mlishe bwana leo. Maana da kila siku hataki kula.
Kidada. Kidada. Kula. Kula lili tu. Kidada mdogo wangu. Kwa tonge moja upate nguvu. Kula mdogo wangu. Kula. Kula. Kula Kidada. Kidada. Kula mdogo wangu. Kula basi tonge moja.
Hii hali sijui itaendelea mpaka lini. Hataki kula. Hataki chochote, yani da. Mimi hata mnakula sina. Mnawishi mdomo.
Basi kunywa hata maji. Kunywa maji basi mdogo wangu. Kidada! Kidada! Kidada!
Dada!
Kidada!
Dada!
We Kidada!
Dada!
Kidada! Kajafe! Kajafe! Kajafe!
Naam.
Huyu huku. Mdogo wangu.
Yaani hii hali alofikia sasa da. Inasikitisha kishenzi. Yaani wakuja kulala huko kwenye matakataka huko. Dada. Kweli anafikia hali kama hii ya kulala kwenye matakataka huko. Kidada. Kidada.
Kidada.
Dada mdogo wangu, tangaza dada nimefika. Dada yako Kidada.
Kidada. Kidada. Kidada, niangalie mimi kaka yako Kidada. Kidada.
Kidada, ongea basi japo kidogo mdogo wangu.
Kidada. Kidada. Yaani hali sijui itaendelea mpaka lini? Kaka Deo naye anachelewa kufika, sijui atakuja lini yani.
Jefa, hali alofikia Kidada ni mbaya.
Nalijua hilo.
Inabidi tumpeleke kwa mganga.
Sasa kwa mganga unafikiri twende sisi kama sisi bila kumshirikisha mzee? Eh?
Inabidi tuongee na mama. Vyovyote inavyokuwa, hata tumpeleke. Hali inazidi kuwa mbaya.
Sasa hilo swala mpaka tuongee na mzee. Hatuwezi tukajichukulia maamuzi sisi kama sisi tumpeleke kwa mganga bila kumshirikisha mzee. Hilo swala ambalo haliwezekani. Mzee, mimi bwana kuna kitu nataka nikwambie. Hali ya Kidada kila siku inazidi kuwa mbaya. Mimi nilichokuwa naomba tumpeleke kwa mganga.
Ni kweli baba, inabidi tumpeleke kwa mganga Kidada, maana hali yake inazidi kuwa mbaya. Juzi tu tumemkuta kwenye matakataka, haongei, hafanyi kitu chochote, wala hali inaweza kampelekea hata akatoka nje ya hapa. Bora tumwahi kabisa kwa mganga.
Haiwezekani. Kituo cha kwanza na hospitali. Haya mambo ya kwa mganga yanatoka wapi? Akapime, aonekane kitu gani kinamsumbua.
Baba, jaribu kufikiria kwa umakini.
Sasa mbona tunabishana? Mimi nimeshasema apelekwe hospitalini ndio kituo cha kwanza. Kwa mganga wapi? Mganga ana vipimo gani? Mimi ndio baba yenu, ndio niliotangulia kuona jua.
Sawa.
Kidada apelekwe hospitalini akatibiwe, akapate vipimo, apate dawa, atibiwe. Sitaki kusikia habari kama hiyo. Ni vipi tena mnakazania? Sitaki mambo yenu ya kiajabu ajabu hapa bwana.
Kidada.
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 Vipi?
Unaona mzee sasa? Mimi nimekwambia ile tatizo ili kwa mganga.
Kidada.
Da.
Kidada.
Kidada.
Kidada mwanangu.
Baba, acha ubishi wako. Si tulikwambia tumpeleke Kidada kwa mganga. Ona sasa anayotokea. Ona mwenyewe inatokea. Baba, wewe mbishi tatizo.
Huyu kalogwa.
Sitaki kubishana na nyinyi, huyu anaenda hospitalini. Nasema mimi ndio baba yenu. Bado tunabishana bishana kila wakati. Sitaki matatizo. Huyu aende hospitalini akapate tiba. Ajue tatizo ni nini. Sio kusema sema kwa uganga wa kienyeji.
Tatizo
Uganga wa kienyeji atakusaidia nini? Sitaki matatizo.
kila siku hali inazidi kuwa mbaya. Huyu kalogwa, mimi nakwambia mzee.
Karogo na nani? Karogo na nani? Sitaki matatizo na nyinyi.
Baba, ona mwenyewe. Tatizo sio la hospitali. Sio la hospitali kabisa baba. Ona, shuhudia mwenyewe. Tupeleke kwa mganga baba. Ah. Dada.
Mimi naona hapa Mina mpaka kaka Deo arudi. Labda ndo atasikilizwa. Yaani si kila tunavyoongea mzee hatuelewi hata kidogo yani.
Ai, bora kaka Deo arudi kweli.
Kakadeo. Kakadeo anatabishana na mimi. Mimi ndio baba yenu.
Labda ndo utamsikiliza.
We Mina, mimi ndio baba yako. Deo, mimi ndio baba yake. Wewe Jofu, mimi ndio baba yake. Sitaki mabishano. Hata wewe ishi hapo hapo. Sitaki matatizo. Sitaki manunguniko hapa. Kimya.
Sio hivyo mzee.
Unabishana na mimi?
Hamna, hali inazidi kuwa mbaya huyu.
Unabishana na mimi? Kimya.
Full stop.
Bora Kaka Deo aje, pengine mawazo yake yatabadilika. Baba, tatizo ni mbishi mwenyewe anaona.
Kimya! Huyu anaenda hospitalini. Full stop.
Baba, hili tatizo sio la hospitali.
We! Ishia hapo hapo.
Baba. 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 Vipi?
Ah, mwanangu naumwa.
Nini tena?
Naumwa sana.
Nini tena mzee? Msogee. Vipi mzee?
Mwanangu naumwa sana.
Nini tena?
Naumwa tangia usiku. Hali yangu si nzuri. Hali tangia usiku sijui kama nitapona.
Kwa nini mbona unatutisha mzee?
Hali yangu sio kawaida kwa kweli.
Baba.
Hali yangu naona dunia imesimama. Watoto wangu nawaombeni.
Baba.
Kama muishi kwa salama. Msipende kugombana.
Ndio.
Msipende kuwekeana majungu wanangu. Kwa sababu mimi sijui kama nitapona.
Baba. Mbona unatuchanganya
Mbona unaongea na mbona
Na kaka yenu Deo, mwambie baba yako alikupenda sana,
baba?
Mbona unatutisha mzee?
lakini ndio hivyo, ni mapenzi ya Mungu.
Baba, useme hivyo baba.
Mzee.
We baba.
Baba.
Baba. Baba.
Na mdogo wenu Kidada, mumwacheni mikononi mwenu. Kwa hiyo mwangalie, utakapompeleka mpeleke.
Da.
Kwa hiyo mimi tena ndio hivyo.
Mzee. Mzee. Baba. Baba.
Baba.
Baba. Baba. Baba. Baba. Baba. Baba. Baba.
Baba. Baba, mbona umetuacha?
Baba.
Baba, baba kama
Amka ongee na sisi.
baba kama tuelewi kapiaje baba? Baba, naona kufa.
Baba.
Baba, kidada tutampeleka wapi baba?
Baba.
Baba, kidada tutampeleka wapi baba?
Baba.
Baba, amka. Kajafe.
Vipi?
Sio Kajafe, utakaa hivyo mpaka lini?
Wewe acha. Yaani tangia afe mama majanga hayaishi. Kila siku sisi, yaani ndio maana hapa kila nikifikiria sipati jibu yani.
Sawa Kajafe, lakini inabidi uvumilie. Wewe ndio ushakuwa kiongozi wa familia hii. Na pia wewe ushakuwa mwanaume wa familia hii. Wewe ndio kiongozi tunakutegemea. Hivi ukiwa katika hali hiyo mimi nitakuwa kwenye hali gani?
Nishakuelewa dadangu.
Jafe, nimepata wazo.
Wazo gani?
Nimekaa ndani nimefikiria, nikaona bora nije kushirikisha. Nimeona bora tumshirikishe Kidada, pengine atazinduka kwa kwenye hali yake ya kawaida.
Ataelewa kweli yule? Maana mtu mwenyewe haongei. Hali unaijua mwenyewe hali yake. Kweli atatuelewa tukimwambia?
Sawa. Sawa, ndio maana nimeliona ili tukio zito. Pengine tukimwambia tu anaweza akawa sawa, akarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sidhani. Twende tukajaribu. Kidada. Unaona? Atatuelewa kweli tukimwambia?
Kidada. Kidada. Kidada.
Kidada. Kidada, baba amefariki.
Kidada mdogo wangu.
Kidada.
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 Kidada, baba amefariki Kidada.
Kidada.
Kidada. Baba hatunaye tena Kidada, Kidada. Kidada.
Kidada. Dada yako mimi hapa.
Kidada.
Kidada, baba amefariki. Kidada mdogo wangu. Kidada, tumebaki wenyewe.
Kidada, baba hatupo naye Kidada.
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 Kidada, basi ongea Kidada.
Mimi na mimi nilikwambia huyu hajielewi, hajitambui, yani hata tukimwambia kazi bure. Kidada. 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 Kidada, baba amefariki Kidada. Kidada.
Kidada. Kidada. Mimi nilikuwa naona bora tuende ukifungua tu kile chumba, maana tangu uhai wa baba, uhai wa mama, chumba hakifunguliwi. Mpaka sasa hivi walivyotoweka duniani, bado tu chumba hakifunguliwi. Mimi nilikuwa naona leo bora tukakifungua tujue kilichokuwa ndani.
Bwana, kile chumba bwana, tangia marehemu mama, marehemu baba wapo hai hakijai kufunguliwa. Sasa tunajichukulia majukumu sisi ya kwenda kufungua kile. Mimi nahisi naona kama angekuwepo kaka Deo sisi tungejua tufanyeje, kwa sababu yeye mkubwa, tungejua tunachukua maamuzi gani, lakini sisi kama sisi kweli.
Hapana Kajafi. Au Kadeo akija tutamwambia tu kama sisi tulifungua, maana sisi ndo tuko hapa. Kwa bora tufungue tujue kitu kilichokuwa ndani kitu gani. Kadeo akija tutampa taarifa, haina shida.
Ili jukumu nalolichukua hili asije akatokea matatizo hapa.
Hamna matatizo.
Sawa. Kwani funguo iko wapi? Nina, funguo iko wapi?
Mimi hata sijui.
Chana nao. Twende tukachukue funguo. Funguo itakuwepo kweli?
Ona.
Ah, mzee bwana utamweza mtu wa Mungu yule bwana.
Ona. Search kidede.
Ah, mzee mwenyewe utamweza yule mambo yake yule.
Ngoja nikuwekea.
Ina maana mzee sikulengi bwana.
Mzee naelekea alikuwa hatari. Alafu mpaka kuja kumzania kama anamiliki vitu kama hivi. Vitu vyake hapo vasili sana yani.
Wewe utakuwa unajua eh?
Nijue wapi mambo haya labda kaka Deo, mimi nijue wapi mambo haya. Kaka Deo ndo alikuwa naye karibu sana. Sema nini? Hii itatusaidia. Bwana umesikia hapa mimi? Hapa tumtafute fundi. Fundi aje kama uvunje ule mlango, yani yeye mwenyewe ajue afanyaje ili tuingie mule ndani. Kama kufanya usafi nini tutajua hapo hapo. Ila hapa tufanye mpango tumpate fundi.
Sio mbaya.
Tutamchukue fundi aje avunje mlango. Tujue ndani kuna kitu gani. Maana fungua hapa sijaona hata dalili ya funguo.
Amana funguo.
Twenzetu. Alafu ufanye usafi huko.
Nitafagia.
Naona buibui kibao humu ndani.
Nitafagia na piga deki.
Ah, poa. Tumpigie fundi hapa. Kinaita.
Unajua patikani umpigie fundi mwingine.
Basi. Vipi fundi? Poa, niambie. Ah, fresh bana. Bana. Mimi nilikuwa nakuhitaji hapa nyumbani. Leo. Yaani kama inawezekana hata sasa hivi hapa nataka kuna mlango wetu tufungulie. Faster basi. Poa. Anakuja.
Karibu. Bosi.
Ah.
Shikamoo.
Ni kweli mbona nagonga sana?
Hamna bosi wangu mawazo.
Au umeshaanza na mchezo wako kulala?
Ule nishawachaga sasa hivi mawazo tu baba.
Za hapa lakini.
Hapa salama.
Hamna shida hapa kabisa.
Hapa hamna tatizo lolote.
Lakini vipi familia hapa zinapokwenda?
Familia iko safi.
Hakuna.
Kaka Deo.
Kadea!
Ni bosi umenawiri bwana.
Kweli. Ah, sasa ngoja tuone hapo.
Bwana.
Mimi nataka
Haya. Sasa mbona hata chai hujaniletea jamani?
Kwenda.
Bwana wewe.
Ah, bwana karibu bwana. Kwa tufikie hapa tutaingia ndani.
Vipi wewe?
Ah, wewe acha hapa kuna majanga hapa wewe si mchezo. Bwana hali hapa bwana.
Kidada. Kidada. Kidada.
Yaani wafanye lolote hapo kaka unapomuona.
Amepatwa na nini?
Wewe acha yani tangia afe mama yani ya matatizo yani da.
Kajafe. Ona na kijikovu sikafanya nini?
Kidada.
Wewe cheni yenyewe si kaipeleka wapi?
Kidada. Kwani matatizo gani?
Yaani tangia afariki mama, yani ndio ikamkuta hii hali mpaka sasa hivi. Sisi wenyewe hatuelewi nini.
Kwa hiyo hata hospitali amekumpeleka sehemu yoyote amekumpeleka.
Ah, tutaka tumpeleke kwa mganga lakini baba mwenyewe kakataa ile swala.
Kwa nini?
Hataki tu, anasema bora hospitali sio kwa waganga. Kwa hiyo yani ndio ipo hivyo yani dawe acha.
Kidada.
Yaani Kadeo.
Unapomuona hapo atakula hali hapo.
Kidada. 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 Mimi Kadeo nimerudi. Kidada.
Yaani unapomuona ndio hivyo hivyo hapo.
Yaani Kadeo hapo ni aongei, hali afanye chochote na sasa hivi kidogo anakunywa maji at least hata kwa wiki mara moja. Lakini afanye chochote, aongee afanye kitu chochote, unapomuona ndio hivyo hivyo, akiamua hata analala. Hadi asubuhi.
Tunapata shida. Muda mwingine tunamtafuta.
Mimi nilipata habari ya msiba, lakini sasa kule kutokana Na usafiri kule shida kutokana na mambo ya corona haya. Unajua ile mambo ya lockdown nini, kwa hiyo imeshindikana mimi kurudi faster.
Ah.
Kwa hiyo sio kwamba yale matukio yanatokea huku mimi nafahamu sio. Lockdown kule zimezidi, kwa hiyo yani upate usafiri hapo kwa hapo.
Basi wewe wenzako ulikuwa unatugaya maswali hapa hadi tuka tunashindwa tufanye, tukajua ndugu yetu ndio ushazamia tena.
Hamna, corona ilikuwa inasumbua. Hata hivyo wenyewe sio tulikuja tu kiujanja ujanja. Lakini yani bado usafiri ile kuupata free free kwa haraka haraka hamna, bado inasumbua. Sawa, mimi nimerudi, tutafanya mchakato kwenda sehemu zote tuangalie, tugundue kitu gani kina nani, au utakuwa na kwani nyinyi kabisa na hamkujua chochote hata hamjagundua?
Na hilo tulikuwa tunalisubiri. Yaani tumesikia tunamkuta mama hapo chini.
Sasa hii mbaya, anaweza kakufieni mtu kama hivi. Huwezi kukaa na mtu ana hali kama hii siku zote hivi hivi.
Ndio hatuna msaada wa aina yoyote hapo unapotuona, tupo sisi kama sisi hapa.
Mimi na kweli mnakaa na mtu namna hii?
Kaka, yani hatuna chochote unavyotuona.
Hatuna msaada wowote yani.
Kula kwenyewe shida. Kila kitu sisi kwetu shida. Na sasa tunamchukua huyu tunampeleka wapi na hela hatuna.
Wewe acha.
Kidada.
Wewe acha kelele. Ah! Aso unagonga geti ngongo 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 ngongo. Mwenye nyumba mwenyewe hajawahi kugonga hivyo. Wewe nani? Tulia basi baba. Mpaka ulivunje. Ehe, tulia kwanza, toa maelezo. Wewe nani? Fundi Kitasa. Emu ingia kwanza maana sitaki watu wasome mazingira huko. Wewe fundi Kitasa. Fundi Kitasa. Eh? Wewe ndo fundi Kitasa.
Mimi ni fundi kitasa bwana.
Eh? Fundi Kitasa. Sasa fundi Kitasa, umo ndani nenda katengeneze kitasa kilichokuleta.
Hamna shida.
Watoto wa watu kuwatengeneza wewe vitasa, acha.
Hamna shida. Sema mlinzi unaongea sana, unanichosha.
Eh? Sawa. Can go out. Lest is life. Eh? Baba. Yaani nyinyi watengeneza vitasa nyinyi mna shida sana. Mnajifanya mnatengeneza vitasa, kumbe mnakuja kushika watoto wa watu humu ndani. Watoto wa geti kali hao. Tutaoa wenyewe tunaolinda mageti huko. Sijui tutakubaliwa. Kidogo. Bora umeingia utalinda linda usalama.
Kidada. Kidada. Mtihani.
Eh, vipi? Ushafika? Ah, poa.
Kadeo tunakuja.
Unakuja?
Haya. Kidada. Kidada.
Ah, mlango wenyewe uko hapa bwana. Mlango uko hapo.
Sawa sawa.
Sisi tunataka uwe wazi mlango.
Afu kitasa chenyewe cha kitoto kabisa. Dakika 0 tu.
Maana lana funguo wenyewe hatujui ipo wapi, kwa hiyo wewe fanya mwenyewe unavyojua hapo, sisi tunataka mlango uwe wazi.
Fundi, la kuongezea kama hicho kitasa una uwezo wa kukitoa kitoe, haina shida.
Hamna shida madam, nitafanya hivyo.
Pia kama haiwezekani unaweza ukang'oa mlango wote, haina shida, tutaweka mwingine.
Okay, sawa.
Poa bwana, sisi tuko ndani.
Basi poa, hamna shida.
Ukiwa tayari utatushtua.
Ah, nitawashtua. Ah, sawa.
Vipi kaka yuko kule yule?
Niko kule kidada.